Habari gani msikilizaji popote unapotusikia. Karibu katika somo la Kesha la asubuhi siku ya leo Jumatano tarehe 22 mwezi wa kwanza 2020. Somo lina kichwa kinachosema chakula cha nafsi yangu. Maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu. Yeremia 15 fungu la 16. Tuombe. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunashukuru kwa sababu wewe umwema sana kwetu. Sasa tunaenda kujifunza maandiko yako kutoka katika kitabu chako. Tunaomba uwe pamoja nasi, mimi pamoja na msikilizaji wangu popote alipo. Kwa pendo lako Yesu Kristo tunaomba, amina. Haiwezekani kwa akili ya mwanadamu yeyote kuelewa kwa ukamilifu ukweli fulani au ahadi ya Biblia. Mtu mmoja hupata utukufu kutoka katika mtazamo fulani na mwingine katika mtazamo mwingine tofauti. Hivyo tunaweza kutambua kwa kutazama namna wanavyoakisi nuru hiyo. Mwangaza kamili ni zaidi ya tunavyoona. Kadri tunavyotafakari mambo makubwa katika neno la Mungu, tunatazama chemchemi ambayo hupanua na kuchimba zaidi ya tunavyoona. Ni pana yenye kina kuzidi ufahamu wetu. Kadri tunavyotazama, maono hupanuka, kuvutika mbele yetu. Tunatazama bahari isiyo na mwisho wala pwani. Masomo haya yana nguvu ya kushangaza. Akili na moyo hupata nguvu na maisha mapya. Uzoefu huu ni ushahidi mkubwa wa uandishi mtakatifu wa Biblia. Tunapokea neno la Mungu kama chakula kwa ajili ya roho kupitia namna ile ile tunayopokea mkate kama chakula kwa ajili ya mwili. Mkate hutupa mahitaji yetu ya asili. Tunajua kwa uzoefu kuwa hutengeneza damu, mifupa na ubongo. Fanya jaribio hilo hilo kwa Biblia. Wakati misingi yake inapokuwa sehemu ya tabia zetu, matokeo huwa ni nini? Mabadiliko gani hufanyika katika maisha? Ya kale yanapita, tazama, yote yanakuwa mapya. Kwa nguvu zake, wanaume na wanawake, minyororo yao ya dhambi imevunjwa. Waliokuwa wamekataliwa kwa ubinafsi, aliyekuwa mchafu, mlevi na fisadi wa kutupa, amekuwa mwenye heshima. Roho ambazo zimefanana na shetani zimebadilishwa kufanana na sura ya Mungu. Badiliko ni muujiza wa miujiza. Badiliko limeletwa na neno. Ni miongoni mwa maajabu ya ndani kabisa ya neno. Hatuwezi kuelewa, tunaweza kuamini pekee kuwa kama yasemavyo maandiko. Ni Kristo ndani yako, tumaini la utukufu. Ufahamu wa mambo haya ya ajabu hutupatia ufunguo kwa mengine yote. Huifungulia roho hazina za ulimwengu, uwezekano wa maendeleo ya kushangaza. Somo la leo linatufundisha na kutusisitiza tuwe wasomaji sana wa maandiko. Tuombe. Tunakushukuru Mtakatifu Mungu wa mbinguni kwa kutufundisha asubuhi ya leo. Tunakusihi endelea kutufundisha na kutupatia nguvu ya kusoma maandiko yako. Kwa jina lako Yesu Kristo tunaomba, amina. Na huu ndio mwisho wa somo kwa siku ya leo. Msomaji wako ni mimi Emmanuel Sanga, na Mungu akubariki sana.